Hello guys, it's your girl Doriska. Welcome to Doriska Show. And guys, kama huja subscribe kwa hii channel, kindly subscribe for more content. So leo nimetafuta Njambi. Jana tulikuwa na Bonge, akanielezea kila kitu, akaniambia Njambi hadi alihamia kwa sister yake. So imebidi nitafute Njambi mpaka hapa sahii nimempata, ako kwa sister yake. Ndio saa wacha tusikie side of story kutoka kwake. Njambi, uko aje?
Yes. Niko poa.
Umetulia?
Niko poa kabisa.
Uko poa?
Ah.
Naona uko na furaha, una smile smile.
Eh. Nikiwa huku niko na raha sasa. Sina stress.
Uko na raha? Hauna stress?
Uh-uh.
Tulikuwa na Bonge, tulikuwa na yeye jana nikimfanyia interview, akaniambia ulienda, ulitoka kwake ukaenda, ukakuja kukaa kwa sister yako. After ile siku kwani mliacha tena mkavurugana ama nini? Juu mlikuwa mnakaa pamoja?
Mm.
Nini kuliendelea after hapo? Nini ilikufanya ukuje ukae huku kwa sister yako?
Unajua tuliporudi ile siku tukaenda kwa nyumba. Si unaona ilikuwa hadi vita huko kwa Jose. Vile tulienda kwa nyumba kukakuwa hata nyamaza. Ikakuwa hadi ni vita, kunipiga.
Alikupiga?
Ikakuwa vita kubwa sana.
Huyu Jose mmoja?
Bonge.
Ah, Bonge, I mean Bonge. Hata nimekuwa confused.
Ikakuwa vita kubwa. Sasa nikaona sitavumilia hiyo vita. Amenipiga siku mingi kutoka nishike hii ball. Kwa hiyo nyumba.
Ni juu ya hii maneno ama ni story tu amezoea kukupiga?
Hata before hii story tulikuwa tukirudishiana tu vibaya kidogo. Nastukia nimekula kofi. Akitoka kwa kazi, akikuja na ma-stress, mara chakula, mara yani haezi kosa makosa kwa hiyo nyumba. Hii inakuwa vita, ni kisirani sana.
So kumaanisha ni kisirani ama?
Mtoto akijaribu yani kufanya tu vituko hivi, anakasirika, anagonga mtoto kofi ama anamchuna chuna. Sasa unaona ile mtoto akilia, nikimuuliza, hiyo sasa ndio inakuwa vita kwangu. Ah, hiyo siku mimi nikaona hapana. Ah, atakuja hata kuniua ama aniumize bure.
So kumaanisha
Nikaamua wacha, acha nimuondokee, afikirie, ama akifikiria kuendea huyo Monica ni sawa, ama Monica mwingine ni sawa.
na mbona, hebu kidogo nikuulize, mbona uko na uhakika gani wako na Monica na ile siku aliikana akasema hawana Monica nini kitu kama hiyo, akasema hakuna kitu inaendelea ni urafiki tu.
Yes, alisema hivyo, lakini after 2 days walipigania simu.
Ulijua aje amempigia simu?
Ni huyo Monica alimpigia simu.
Monica ndiye alimpigia.
Tulikuwa na yeye hapo. Sasa unajua mimi nilijua namba ya Monica hakuwa ameisave.
Hakuwa ameisave.
Lakini mimi naijua. Alikuwa ameisave, sasa akatoa, akatoa.
Alafu akaja akatoa.
Sasa mimi vile alipiga nikaona akakata. Kapiga tena akatoka kaongea. Sasa mimi kuja kumuuliza ikakuwa vita sasa. Sasa na sitaki kujua, akijisikia muende, mimi niko ready. Hata huku niko na furaha sana.
Na
Saa hii hata kulala nalala usingizi mzuri.
hebu nikuulize, Jose mnaongea naye bado?
Jose tujaionana naye kutoka ile siku. Tujaionana na Jose.
Hamuongei naye kabisa? Hajakupigia hata simu, hamjapatana naye?
Si tujapatana lakini tujakosana na Jose. Lakini nikienda tulikutananga naye kwa stage. Tukaongea kidogo na mimi nikaenda. Sasa kutoka hiyo siku tujaiongea na Jose but tujakosana.
Unaonaje juu Bonge, unajua venye alikuwa anaongea, alikuwa anasema yeye kwa side yake yeye hana shida. We anataka tu urudi mlee mtoto, hiyo boli uko nayo unini Uzae, ukizaa sasa ndio mfanye DNA, aende afanye DNA juu hana uhakika kama huyo mtoto ni wake sure. Alisema tu anataka urudi juu uko na mzigo, uko na mzigo na hiyo mzigo hufai kubeba peke yako. Mtoto akizaliwa mfanye DNA. Na alisema kama mtoto atapatikana mmoja kati ya hao watoto wawili, mmoja si wake ama watoto wote si wake, alisema atalipwa. So uko tayari, unaona aje? Kuna venye uko na doubt huu mtoto mkubwa ni wake?
Wote ni wake hadi huyo.
Ni ile tu maybe anajiekelea maneno.
Ni ile tu anajiekelea, lakini mimi sitaki kurudi. Wacha nikae kwanza nizae.
Unakaa huku kwa sister yako mpaka uzae.
Wacha.
So kwa saa hii hutaki kurudi kwa Bonge.
Sasa nitarudi aje na kila saa akiongea anaongea kuhusu mtoto ni wa Jose, hata si hata tukilala tukiwa kwa kitanda, labda hii mimba sio yangu. Wacha nikae huku nizae. Akikuwa ni wa Jose, si mtoto sura itatokea. Isipotokea sura yangu, mpaka itokea kati sura ya kati ya huyo Jose na baba yake. Lakini niko sure ni wake.
Na hebu nikuulize, na usinichukulie kwa makosa nikikuuliza hii swali. Nini? We mshailala na Jose?
Hiyo nayo hapana.
Hamjalala na Jose?
Lakini kuongea tulikuwa tunaongea, lakini kulala hapana.
Hii kesi mi hadi nasikia yani
Unaona huyu Bonge ingekuwa ni mtu anafikiria hawangeendelea kuongea na Monica. Hawangeendelea kuongea hadi tuongee hii story iishe. Lakini yeye alinionyesha anaweza nipiga, anaweza fanya vile anataka na still ataongea na nani? Na Monica. Sasa nitajua aje kama wako pamoja ama hawayuko pamoja. Na shida yake ni moja, hataki kuulizwa swali. Huyo Monica akimpigia simu haezi itikia hapo. Na anajua kuna story tunavurutania wapi hapa katikati.
Hapa katikati.
Anaenda kuongelelea huko. Ungekuwa ni wewe ungesikia aje? Ama ungefikiria aje?
Pia mi nikiwa mwanamke, pia mi naweza, wacha nisiseme niko side yako, lakini pia mi naweza shuku kuna kitu juu mbona asiongelelee simu hapo karibu na wewe.
Na hiyo story ndio tunavurutania hapa. Hivyo tuko hizi sisi sote. Lakini akipigiwa simu anaenda kuitikia huko. Ungekuwa ni wewe, si hata ungesikia vibaya. Sasa mimi nataka nimpe off. Off ya miezi yani ijulikani. Akafikirie kwanza.
Na anasema hadi ulimwachia mtoto huu mkubwa.
Huyo mkubwa alealea hata yeye.
Sasa uko na mpango wa kuendea mtoto ama atakaa na mtoto?
Akisikia niletee, mi niko sawa. Lakini kumwendea, sitamwendea. Juu sikumwandikia barua nimwambie nataka kuzaa. Sasa wacha akae na huyo mtoto. Akisikia amemlemea, akiniletea niko ready, nitachukua tu. Na akijisikia mlee, hata ni vizuri. Akakae na yeye. Lakini mistake atafanya ama mistake nisikie tu Monica ati alikuwa na huyo mtoto sijui ni ai, itakuwa story ingine sasa. Hii itawekwa kando.
So Monica asijaribu kukaribia mtoto wako, hivyo ndio nataka kusema.
Hadi nikisikia kwa barabara atajua mimi na yeye mmoja wetu ni stima, mwingine ni maji.
Kumaanisha stima na maji hazipatani. Hiyo nimesikia. So mi nilikuwa na, unajua nilikuwa najaribu kuongea na nyinyi nione kama hii story kuna venye tunaweza ongea, lakini saa hii story ya ball eti Bonge anakataa, anasema hii ball inaweza kuwa sio yake, inaweza kuwa ni ya Jose. Though sijaongea na Jose kitu yoyote, sijamuuliza kwa thoughts zake anafikiria aje, ama kama anaona ni kama hiyo ball ni yake. Unajua sasa nyi wawili ndio mnajua. Hata nikishinda hapa nikiwauliza kama mlilala ama hamkulala pamoja, kama nyinyi wawili ndio mnajua ukweli.
Nyinyi wawili ndio mnajua ukweli pali ukweli huko. Nyinyi watatu, wewe Bonge na Jose. Nyinyi ndio mnajua mtoto ni mimba ni ya nani. Unaona? So mi hata nikijaribu hapa ku interview kuwauliza hii ati sijui ball ni ya nani ati nini.
Utachoka, ile kitu itakuchokesha ni unafaa ujue mama ndiye anajua mtoto ni wa nani. Mimi niko sure mtoto ni wa Bonge. Lakini juu amekubali DNA na yeye ajue kitu moja, DNA itafanywa. Na nataka nizalie kwetu. Sana sana ako kwa hii ball. Hata huyu mkubwa si sana.
Si sana.
Amemwekelea hapo. Tena na huyo mkubwa. Tutaifanya DNA na yeye akikuwa mtoto ni wake atanilipa. Atanilipa.
Atakulipa kwa nini?
Hata mi naweza simamia hiyo DNA.
Najua DNA ni pesa mingi sana.
Eh, hiyo nitasimamia, naweza isimamia, lakini ajue akikuwa mtoto ni wake atanilipa na sitarudi kwake.
Nikitaka kuuliza wazazi wamejua hii story, wazazi wake ama wako, kuna venye mmewa include kwa hii story yenu ama mnataka tu kuisolve nyinyi wenyewe?
Mama hajajua, lakini hata usistangu nilimwambia asijaribu kuambia mama ama niko huku. Hata akimwambia niko huku asimwelezee ni kwa nini. Huu Bonge angenisikia mimi ndiye angeamini. Unaona? Mimi ndiye angeamini, akae chini atulie, angojee mtoto azaliwe. Lakini juu ya kierere yake hata anaongelelea hata mtoto hajazaliwa. Unaona? Sasa na mimi ndio najua ukweli. Kuongea nayo sikatai. Kwa tunaongea na Jose, kuchati, kitu kama hiyo, lakini kulala hiyo hapana. Hiyo nayo hataki kuitikia na hataki kukubali. Sasa nitafanya nini? Na nitamwambia aje tena ndiye aniamini.
So unasema kitu ya nini? Maneno ya mwisho ungetaka kuambiaje Bonge? Hutaki kurudi kwake ama juu hiyo ndio nimesikia sauti ukisema hutarudi.
Sitaki kurudi kwake. Hadi nizae. Sasa tujue maneno ya huyu mtoto sasa. Jua ni kama anamkataa. Lakini juu ni yeye anataka hiyo story ienee hadi ifike koti sijui nini, ni sawa. Mi niko ready juu najua ukweli wangu. Hiyo nayo sitarudi mpaka nizae.
Wah, hiyo nimesikia. Guys, mnaonaje juu ya hii story? Hebu muweke comment hapo kwa comment section, mniambie maoni yenu venye mnaionelea hii story, isikuwe ni mimi peke yangu nasikia ni kama, yani nasikia hiyo yani nasikia ni uzito, sijai solve case ingine kama hii ngumu hivi. Wah, we meet next time.